Mzalii baba yao yao yao. Niaje bro?
Yeah man, yeah man, poa sana.
Mbona itwa baba yao?
Si mimi ni baba ya wasanii wote nini?
Eh,
Watu wote saizi, kizazi cha saizi chote lazima niangalie pe nimekuwa na che nimefanya ndio wajue pia wanafanya nini.
unafanya kazi gani bro?
Mimi ni mwanabiashara, nafanya biashara yoyote ukitaka, kitu chochote ukitaka, hata steering ya meli mimi nakuuzia. Si ni biashara tu.
Unamzaa?
Ati?
Unamzaa sana bro.
Mzaa, niko serious, niko serious sana.
Eh. Sasa kuna hili swali. Kenaja alisema haizi fanya collab na wewe juu unatoka Eldoret.
Alisema wapi? Sijasikia.
Katika interview iliyopita
Haizi fanya na mimi.
haizi fanya na wewe juu ni msanii kutoka Eldoret.
Ah, mimi sio msanii kutoka Eldoret, naishi tu Eldoret. Mimi ni msanii wa Kenya.
Lakini unaonaje?
So sijui kama anaweza taka kufanya juu mimi sijakuwa na intention ya kufanya na mtu kazi. Isipokuwa wasanii kama watatu peke yake hapa Eldoret ndio naweza fanya nao kazi for now.
Kweli. For now. Alafu pia director Sunday pale pia anasema wewe uko na wivu sana. Hamwezi taka kufanya kazi pamoja.
Wivu ya nini? Unajua sasa utakuwa na wivu na mtu mwenye humjui. Wivu kuhusu nini? Kuhusu kazi gani hiyo yenye anaongelea?
Kazi yake hufanya akishoot movie, akishoot video.
Sunday amenifanyia video moja, tumefanya naye kazi kadhaa. So sijajua akielezea kuhusu wivu, sijui ni wivu gani anaongelea hiyo. Wewe alikuelezea ni wivu kuhusu nini?
Alikutaja kwako.
Eh. Wivu inatokea juu ya nini?
Alisema nyinyi tu mko na wivu, hamtaki kumpea kazi.
Sisi, mimi mzalendo ama sisi wasanii?
Alisisitizia kwako mzalendo na wasanii wengine wa Eldoret.
Ah, sijui, maybe kama alitaka kutumia jina yangu maybe akue mahali, sijui. Sijui hapo. Lakini kama alitumia jina yangu na inaweza msaidia mahali sawa. Lakini Sunday nimefanya naye kazi, ni boys. Namjua na anafanya kazi fiti pia.
Kweli.
Eh, ajitahidi tu, aendelee kujitahidi.
Alafu na swali moja ya mwisho. Tutafanyaje ndo injili ya gospel katika Eldoret rudi sambamba?
Ah, hiyo ni personal decision ya msanii mwenyewe kuamua atafanyaje injili kwenda, because wasanii wako na different efforts zenye wanafanya kwa mziki na kazi zetu ni tofauti, lakini kitu moja ni mi siwezi sema ati wasanii wakuja pamoja juu hiyo kitu wasanii kuja pamoja sijui wanakuja pamoja kufanya nini. Kitu cha msingi ni wasanii wa kwetu na bidii kwa kazi yao, alafu wajue muziki yao na push wapi. Tunafanya miziki mingi ambazo haziendi mahali, tutafute hit song. Mi nilisema sifanyi mziki saizi until nipate hit song. Kwa sababu kama ni mziki kufanya nimerecord, natumia watu mziki zangu nini na nini, lakini hiyo maneno imetosheka. Unajua saizi responsibilities ni mingi, so zikiwa mingi inamaanisha nikichukua pesa yangu niweke kwa mziki lazima nijue venye nafanya nini inarudi. So kuanzia saa hizi nikitoa mziki ni hit, kama sio hit sitoi. Simple.
Asante kaka.
Asante.
Yes, baba yao.
Yes.
Nikikuita unaitika kaka. Sasa kuna mtu town anajiita King of Eldoret. Na wewe nasikia unajiita baba yao. Anaitwa Rick Berry. Unaonaje hili swali?
King amefanya nini? King kwa nini? King kwa upishi, king kwa kuimba, king kwa kufanya nini? Kuswim. Unajua vitu ni mingi, unaweza kuwa king wa vitu mingi. Anasema ni king wa nini?
Wa kuimba King of Eldoret. Secular music.
Ako na taji gani? Amepewa nini? Ako na taji gani hiyo yenye amejipa? Mwenyewe ndo alijiita. Unajua kuna masuala mbili, kuna kujiita na kuna watu kukuita.
Kweli.
Unaona? Sasa sijajua wewe unamjua inakuwaje? Yeye ndo alijiita.
Sielewi juu sasa wewe ndo baba yao katika hiyo Eldoret.
Hii aspect ya king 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 sijui nani, hizo vitu nafikiria zimepitwa na wakati. Ni watu tu kufanya kazi, unaona? Kufanya kazi. Mimi ninaitwa baba yao kwa sababu kuna wasanii wengi nimelea, kuna wasanii wengi hii Eldoret huwa nimesaidia, nimejaribu kujaribu tu at least watu wawili watatu wafanye nini, wawajue. Kuwashikilia tu mkono haimaanishi ati mimi ndo Mungu mwenye nimewapea kipaji chenye wako nacho na whatsoever. Lakini king inamaanisha kuna kitu ambayo umehitimu, unajulikana, unafanya nini. Kama king sio Reuben Kigame, kama king sio Bamdogo, kama king sio Emmy Kosgei, then hao watu wengine nashangaa sana wakijiita king. Juu hata marehemu Bishop Ben Bahati hakukuwa king, alikuwa tu bishop. Sasa king sijajua king aje.
Hata kweli. Sasa naulizaje? Kina Sasha DMB, kina Odi wa Bondo. Mbona industry yao imelala?
Bro, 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 bro. Secular, tusiongelee secular sana hapa Eldoret kwa sababu secular, wasanii wa secular wana struggle sana, wana struggle kimziki sana sana sana. Unajua secular idea iko.
Secular ni ngumu sana Eldoret. Wanafanya miziki nini na nini, lakini bado nafikiria hawajapata upenyo wa kwenda maybe kuimba kwa hizi maclubs Eldoret. Clubs ni mingi, tamasha nini, lakini kitu funny ni kwa nini hizi clubs haziiti wasanii wa secular?
Mbona?
Hiyo ndio swali tu mimi nauliza. Mimi siendi club. Sasa sijui kwa mbona waiti kwenda kuimba, ama tuseme clubs za Eldoret ndio zimewakazia, zinachukua wageni ama hazitaki kuwa support.
Kweli kweli. Juu hata hao kuitwa kule Eldoret, kuitwa kule Nairobi ni shida pia.
Hauwezi itwa Nairobi kama hujaitwa Eldoret, hauwezi itwa Nairobi kama hujapita Burnt Forest. Unaona? Ukianza kwenda Nairobi unapita Annex, unaenda kama sasa utapita aje Annex hapo na kuna club hapo. Kuna club ingine nasikia iko nje, hauwezi enda Kisumu, kuna club nasikia iko pale inaitwa Tamasha. Hauwezi enda sijui Kakamega ama Bungoma, kuna club ingine pale chini. Hizo maclub jina kidogo kidogo inanitatanisha. Sijui hapo Rodi, sijui kuna club gani hapo. So hizo maclub kama hawajaitwa sasa wataenda aje Nairobi? Ama wataenda aje Kakamega, wataenda aje? So lazima uanzie na hapa, unaona?
Ushauri wako ni ipi kwao?
Ushauri wafanye tu kazi na ikiwezekana wabadilike wakuje gospel. Gospel nayo iko na nguvu, yani gospel ni nguvu, unaona? I can say maybe kwa wasanii wengi tumefanya magigs hapa Eldoret na nini. Wasanii wengi wamefanya gigs ambazo halipwi na whatsoever. Mimi nimefanya gigs kadhaa zenye za mention zenye nimelipwa pesa. Nimepata kitu, unaona? Lakini kama unajua pia mziki unaifanya na ikupi, then inamaanisha uchukue career nyingine yenye inaweza kusaidia rather than kutoa mziki na kutumia watu links na kujaribu hivyo hivyo hivyo. Hiyo kazi utafanya miaka 6 7 na uendi mahali. Ndio unaona, ndio hata mimi nilifikia mahali nikasema wacha nitulie kidogo niangalie ninaweza tumia strategy gani nyingine kwa hii mziki because nataka pesa na kujituma.
Kweli. Sasa msanii gani yupi wa secular akitransform katika gospel unaweza taka kufanya kazi naye?
It's not about kufanya na msanii mgani, mimi naweza fanya kazi na msanii wote Eldoret, lakini sijanuia saa hizi. Maybe msanii akitaka kufanya kazi na mimi niko ready, lakini for saa hizi mimi mwenyewe ukiniuliza nataka kufanya na nani kazi Eldoret, sifikiri kama niko na mtu kwa mind sana.
Kuna hawa wasanii wa secular, sijui kama unawajua kaka. Mtu kama Rick Berry, wamfahamu?
Rick Berry namjua, rafiki yangu sana. Kijana ako na bidii. Lakini kwa upishi anapika vizuri kahawa nini. Namjua namfahamu kwa kuandaa kahawa nini na whatsoever.
Odi wa Bondo?
Sasa Odi wa Bondo namjua pia. Namjua. Msanii mkali huyo, ni msanii mpoa huyo.
Mkali.
Ni mkali huyo.
Sasha DMB?
Sasha DMB. Sasha DMB ni malkia, malkia tu. Malkia nini, kuslay nini na nini. Kimziki mambo yake sijui sana, sifahamu sana.
Emperor.
Emperor nafikia the last time nimejua mambo yake ni mambo na kutengeneza laptops nini. Laptop. Kuna anaimba, Emperor anaimba pia.
Naam, yaimba.
Sifikiri kama kuna muziki zake nazifahamu vizuri. Kuna mmoja, nafikiri kuna muziki mmoja nafahamu, lakini nimemjua sana kwa hiyo sekta ya laptops nini. Ni mwana biashara mzuri huyo. Mzuri sana.
Nasikia kuwa unatesa hii town vibaya sana. Unatembea tu na magari kubwa kubwa, V8, kesho TX, kesho kutwa Subaru, unazibadilisha tu kila saa. Unavaa viatu, unazinunua sijui wapi, unaziimport kutoka Dubai. Biashara za kimagendo bro. Alafu sasa kuna huyu kuna mmoja nani aitwa nani? Judy Mesopirr. Alisema kule mgonga shilingi 100,000. Ni kweli au la?
Biashara nafanya biashara mingi na ni kuanzia kitambo sana. Zingine nilianza kufanya kama sijaokoka. Sasa kuna wenye wanaweza claim hizi zile wakati kama sijaokoka. Lakini saizi natumikia Mungu. Biashara though nafanya diverse tu, mimi nauza kila kitu inapatikana. Unajua biashara ni biashara, kitu ya maana ni upate pesa. Because ufukara haitaki kujua hiyo pesa ulipata wapi, unaelewa? Kitu ya maana ukuwe na pesa, ukuwe na pesa na uishi vizuri. Hiyo ndio kitu cha maana na kitu cha msingi sana. Lakini hapo pia unasema, anasema nani huyo?
Judy Mesopirr.
Judy Mesopirr. Sijamjua huyo ni nani. Yeye nimefanya biashara na watu wengi sana, sijamjua vizuri huyo.
Anasema ulimgonga shilingi 100,000.
Hey. Sijamjua, lakini maybe kuna kitu alileta ku verify ama kuwaonyesha.
Alisema kuwa ulimgonga 100,000 deposit ya kununua gari. Ni kweli?
100,000 gari gani alikuwa ananunua gari gani?
Audi.
Ilikuwa deposit.
Ilikuwa deposit.
Deposit.
Hiyo ni kumaanisha hajamaliza kulipa.
Kweli.
Akimaliza kulipa atapata gari yake. Kwa sababu biashara nafanya mingi nini, nimekuambia kila kitu, mimi naweza uza hata paka steering ya meli.
Kweli.
As long as hiyo kitu iko, na kama steering ya meli haiko na umenipea pesa unataka nitoe wapi? Sinabidi mpaka unipee muda nipate hiyo steering penye iko.
Kweli.
So sijajua, lakini huyo mwa unasema sijamfahamu vizuri. Nafikiri
Unajua Judy Mesopiri mzuri kaka.
Ni nani? Ni nani? Anaimba, ni msanii?
Naam, anaimba, ni msanii wa gospel Mkale, Judy Mesopiri.
Sifikiri kama najua Judy Mesopir. Judy Mesopir.
Judy Mesopir, wamjua zaidi.
Kaka sijui, nimefanya biashara na watu wengi sana kaka bana.
Anasema mpaka akipigia simu huwezi shika.
Sijui. Sasa unajua niko na PM mwenyewe.
Simu inasema tu line busy, line busy. Sijui unafanya biashara gani kaka?
Bro, nakuanga busy sana. Kuanga busy, unajua biashara zangu, niko na biashara mingi alafu nini na nini, alafu pia saa zingine na avoid. Unaona kama watu wengine wanataka kuharibia tu jina.
Kama nani?
Watu ni wengi wanataka kuharibia jina, wanataka kutumia jina yako maybe kufanya kitu fulani ama nini. Alafu wengi kwa hao watu maybe through one end umeimsaidia na kitu ama umeimsaidia mahali. So maybe siku moja alitaka msaada wako alafu haukumsaidia. So anaanza kutumia hizo mavitu kwa sababu watu wote ambao wametaka magari nini, simu, shamba. Mimi nimeuza vitu mingi, shamba nini. Wote.
Lakini mbona simu yako ingiangi, lakini mbona kwa nini?
Namba niko nazo kadhaa. Sasa ina depend mtu anapiga simu saa ngapi.
Kama ngapi hivi?
Namba za simu?
Naam.
Namba za simu niko na namba, nafikiri niko na namba kama tatu ambazo inafanya kazi tatu. Nilikuwa namba nyingi lakini ikabidi zingine nichuje kwa sababu watu wasikose kupata kwa simu, lakini niko na namba tatu ambayo namba moja iko kwa public domain, namba mbili ni private. So kama unanipigia na saa zingine unipati nini, namaanisha tuko na watu jengeana wewe sana, ndio hiyo namba yako iko kwa hiyo line nyingine.